Beth, tuko hapa tena. Yes, karibu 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 sana, karibu sana, karibu sana.
Tuko hapo tena. Thank you.
I know watu wamekuwa na maswali mingi, maswali mingi kutoka kitambo hizi last day yenye tulikuwa na live event. Maswali zimekuwa zikikuja, but sasa nimekuwa nikiambia watu tuko na wewe, tuko na wewe leo. And for that matter, ningetaka sasa ukumbushe watu mahali tuliachia last time, ama zile vitu tuliongea last time unapitia pitia tu juu, then I'm very sure they want to ask so many questions, utajibu hapo baadaye baadaye.
What I will do, nitaguzaguza kila kitu, nitaguza tena kwa sababu nilipata so many emails zenye zinauliza maswali zingine zenye pengine mtu angefafanua, na ningetaka just to touch kila kitu juu juu, alafu we go to the question kwa sababu hizo ndizo muhimu naona. So thank you very much Mwanzo for welcoming me back here. Mahali unakuja for the second time, basi wewe si mtu nini.
Watu wanataka that information sana sana, that's why unaona wanakutaka.
Yeah, and we are ready to give the information. Kama mtu ako na uwezo, I usually say pengine siwezi kukusaidia kwa chenye ungetaka, lakini through information maybe naweza kukusaidia. So that's why ningesema anybody with an information yenye ingesaidia mtu mwingine, si vizuri kukaa na hiyo information kwa sababu haileti maana yani. So last time tulikuwa tunaongea kuhusu how you can come here Ujerumani kama au pair. Au pair tulisema ni house girl venye mnawaita, but hapo nataka kufafanua kitu, niwaambie kuwa au pair si house girl as you really call it, si maid wa nyumbani. Au pair ni program. Hii program ni ya watu wadogo from 18 years to 26. Na hii program huwa inapewa kwa sababu ni kama a culture exchange, ni kubadilishana mila, inaitwa mila, ni kama kubadilishana tu venye mnaishi kwenu na sisi huku tunaishi vipi. So it's a kind of kujuana. Na this program si eti ni ya Ujerumani tu. Hii program iko mahali most of the countries wako nayo, kwa sababu hata sisi Kenya, imagine, tuko nayo. Tuko na au pair program ambayo watu wa nchi zingine wanakuja huko Kenya kwa mwaka mmoja, sana sana wanakaa kwa hizi nyumba za watu wenye hawana wazazi. So si kitu ilianza jana ama kitu ya nchi moja. Aa. So ukikuja au pair unakuja kwa family, na hapo ndio utakuwa unaishi, unawasaidia sana sana. Hii family inataka usaidizi kwa kuangalia watoto na ama mtoto, na hii program huwa imewekwa rules ambazo ni lazima huyu mwenye ame kuhost azifuate. Kwa mfano nasema umekuja kwangu mimi kama host, nastahili nikupee your own room, ukuwe na room yako, nikupee pocket money ya €260, alafu niwe nakupea ticket ambayo ni ya kwenda shule ya Kijerumani, na shule ya Kijerumani ni wao wanalipa, na ni kitu compulsory, ni lazima wafanye. Wanakupea insurance ya health na vitu zingine kama kujinunulia sabuni unaweza nunua, lakini most of the families huwa wanapea mtu, hawajali unakula, uko na accommodation, uko na kila kitu. So that is au pair program, na unafanya kazi masaa 6 hours in a day. That means uko mchana on work ama jioni, alafu you are free. On weekends you are free, or either 2 days between the week. So I see it as a kind of Program nzuri sana, inakupea wakati kujua hii kama ni hii culture yao. That is au pair. Alafu tuliintroduce something inaitwa nanny. Nanny ndio anaitwa maid sasa, ambaye ukikuja kwa ile family itakuchukua, wanakuajiri. Sasa hiyo nanny ita work. So ni kama maid, akikuja unamlipa, na kumlipa si atakuwa anakula kwako, analala kwako, na anyway kuna watu nanny wenye wanaishi kama mi niko hapa, naweza enda nanny hapa in my neighbor, nakaa nanny for a day, alafu jioni mi narudi kwangu. That is there. Lakini kuna nanny kama nyinyi watu wametoka mbali, unakaa hivyo hivyo kama au pair, lakini you get an amount of money yenye iko high than au pair. Hao watu wa nanny wanapata, mwenye anapata kidogo ni €800 to €1200. That's what you get. Na huyu nanny si lazima akuwe amesomea kuwa nanny, because there are people wananiambia mimi sijui niko na diploma in social work. Unaweza kuja bila hii. Yeah, you have your own form 4 certificate. Hiyo imetosha, si lazima eti sijui usomee nini, uende wapi. Hiyo tu yenye uko nayo. Kazi za nanny inawezekana kuwa umekuja kwa familia iko na watu wawili wazee, baba mzee na bibi yake, unakuja kuwasaidia kwa sababu watoto wake wako job, hawana hiyo time ya kuangalia wazazi. Ama umekuja kwa nanny kwenye kuna mtoto ana ulemavu, unasaidia hii family wakati wako job. Ama uko mahali eti kuna mwanamke ama nyanya mwenye anaona mimi nikiwa peke yangu siwezi. Sasa wacha afadhali juu niko na pesa nitafute mtu ambaye atakuwa ananisaidia kufanya kazi za nyumba, ambao hakuna kazi za nyumba. Sasa watu wazima wawili wakiwa kwa nyumba, si ni kama hakuna kazi? So huyo mtu anataka mtu wa kumsaidia either kwenda appointment, kama ni mtu hajiwezi unamsaidia kwa her daily duties, na pia kama mwenyewe angetaka eti akuwe tu na mtu. Unajua kuna hizi in nowadays kuna hii mambo ya depression. Kuna venye watu wanakuja, mtu unakuta umekuwa na huu ugonjwa wa kusahau sahau, so wanaona it's better for me nitafute mtu ambaye atakuwa ananionyesha ama nikisahau kitu yuko hapo. Na mostly wao hata hawakulipi. Huku the health insurance inawalipa hawa watu. Kama umekuja umeajiriwa na mtu, yeye hata halipi. The most of the money that anapewa, anapewa na insurance yake, na hii insurance inapea mtu almost 80% of the money wanalipa, wewe you just pay the 20%. And hawa watu wa insurance wanataka sana watu ambao wangekuja kuishi na hawa watu kwa nyumba, kwa sababu wakilipa, wewe ukikuja wakupe kama €1,000, wanajua okay, nimempea 1,000, lakini kama anaenda kwa zile nyumba za wazee ama nyumba zenye zina kaa na watu wana shida fulani, they will pay almost €4,000. So for them wanaona hii ni njia nzuri ya kuchukua watu ambao si lazima tulipe 4,000. Kwao it's an advantage. So that is nanny. I hope I have elaborated on a nanny. So another job we introduced is the nursing. Tuko na wale watu wamesomea nursing Kenya. I got somebody saying that nurses are not recognized back from home. Ati mtu ukikuja huku kama nurse you are not recognized. Na hiyo I can say no, you are recognized kwa sababu Germany saa hii wamekuja kujua kuwa sisi na wao tunaandamana kwa masomo. So they know kuwa Hata kama kuna kitu wanaogopa kidogo, kwa sababu kuna mtu ako nurse kule nyumbani, sijui amefanya master, sijui amefanya degree. Huko hakuna vitu kama hizo, ama kuko nazo lakini tunaziita kitu ingine, tunaziita Weiterbildung, ka kitu unasoma miezi 9, miezi 6 ama 9. So it's something that utakuwa unapewa, hiyo kampuni yako itaweza kukuongeza kila kitu. Kama mi nikipewa 2,000, huyo mwenye amesomea hiyo kitu anaongezwa 300. So hawashidanilii sana eti sijui ni lazima ukuwe na degree, sijui diploma. Mwanzo hizo watu wengi huku pia wamesoma na wengi wako na diploma zao, lakini haziko eti ni diplomas. Hawashidanilii sana. Na sasa upande wa nursing, sijui nyumbani huwa wanafanya nini, kwa sababu huku kama job yako kama a nurse, most of the cases we uko hapo juu ya kupea wagonjwa dawa, kupima blood pressure na vitu kama hizo. Na pia what people should know that kama hakuna mtu wa kusaidia huyu mtu na wewe uko nurse kwa hiyo hospital or in the adult home, you should take care of this person. Si kusema eti nilisikia kuna mtu amesema hapo kwa comment, sijui watu wanakuja kupanguza watu matako. Let me say so, kwa sababu we have to talk. So ati unakuja kupanguza watu matako. Let me tell you, if that is your job, I know you don't have a problem with that. I am the same person, and imagine I do it, and I do it na naifanya sahi, and I go, I breakfast. Why not? So si eti wenye wana discourage watu sijui mnakuja kuosha matako na the person, hata ukiosha matako yeye hakupei job yenye nzuri si ya kuosha matako. So I should tell you, msikuwe discouraged ati sijui utafanya nini. No, those are stupid, sijui niseme nini, lakini hizo usichukulie kama ni vitu za maana. So as a nurse huku we get between 3,000 and 4,000 euro. Sasa kama your monthly money, but there are also things that some money that come on top, kwa sababu kuna pesa za holiday, kuna pesa za the end of the year, ni nini, Christmas. So kuna so many, when you work overtime, when you have you work a day that you are not supposed to work. So kuko na, not that the money that you will get itakuwa more than that what you will get. Hata kama umeajiriwa na 4,000, you can get 4,000 and something. So that is a nurse. Na nurse huku anastahili kuwa na B2 certificate, anastahili kuwa na Kijerumani amesoma hadi B2. And I told you kuhusu language hatuongei, kwa sababu hata nyinyi kwenye huko, if you cannot communicate this person, kama wewe ni nurse umekuja huku hospitali, unastahili kufanya duty yako, na kama hujui language, how the medicine are written in Germany, the complication or the anything that is in this medicine is in German. So ni muhimu sana kujua hata kama unapea client wako dawa gani, ni nini, ina work vipi. So that's why Kijerumani ni lazima. Mwenye anasema ati anataka kukuja lakini yeye anataka kufanya job na Kiingereza, you better stay there, kwa sababu hutakuwa in peace, because even yourself hautakuwa eti uko comfortable that ulifanya kazi ya kuridhisha. So that is to nurse. Another person is the doctor. The doctor is the same procedure. Although the doctors here, sasa niseme wao ndio wana relax. So they are relaxing, they do their duty, they wait for the nurses to do the job that they have given them. So kama wewe ni doctor, ni kama kurelax, umekuja holiday kwa sababu ni hiyo duty yako. Kama uko na shift unaiwork tu, eti umeitwa ama unakuja Walk and go look at your patient and nothing more. So hiyo ni mambo ya doctor, na yeye doctor anastahili kuwa also with a B2 German certificate. Ni lazima asome Kijerumani. Kila mtu lazima asome Kijerumani. So another person was the drivers, the teachers, the who else? Mechanic. Those people, except for the teachers, walimu ni lazima musome B2 certificate kwa sababu you have to understand the kids or the pupils. You have to understand them. So it is strictly, hata wanataka more than that. They say wewe ni lazima, na at the moment walimu wanahitajika, na kuna watu wananiandikia email that they did IT or the what engineering, they would like to come here as a teacher. So as a teacher, I mean, you have to have a certificate that you are a teacher. Si kila mtu, hata mimi ninajua Kiingereza, so I could be the first one to work as a teacher kwa sababu si nini tu. So as kama unataka mwalimu, you have to have the certificate that you are a teacher. And teachers and doctors and nurses, they have advantage because wanaruhusiwa kukuja na wa familia yao, kwa sababu the money that they get itakuwa enough to care for the kids and the family and the package, I mean. Sasa hao wana ile ka advantage kuwa family inaweza kuja. So for the mechanic and all other staff, drivers pia wanakuja. But how they come, wanakuja kama kazi, na that means mwanzo they are given kama 6 months, wanaangaliwa what are they doing, are they going to survive? After that ndio watu wanajua, okay, umepata nini, si ati after this 6 months utafukuzwa, no, but they want you to decide, and the employer mostly they want you first to decide, is it the place that I wanted to come? Na huyu employer ni lazima aangalie, okay, na huyu mtu ni kweli ni venye nilikuwa nataka. The good thing is ukikuja huku kama 6 months, huyu employer hata kuhitaji, atasema no, I don't want. You have the right and time to search for another employer. So and the moment you are here, it's easy than you are at home. Maybe even you will get another better place. Kwa sababu hata sisi wakati tulikuwa au pair huku, watu they had problem with their families and they were still staying here, so they were given time from this time until this time, tafuta mtu. So kwa hivyo there is nothing ati ya kuworry, nikikuja huko mtu asini nini, pengine nitarudishwa. No, the government before wakurudishe, leave at all those people wenye huwa wanarudishwa kule home. There is something that the government take. Hawawezi kukuchukua tu waende wakurushe. Even for those people who stay for a long time here from Germany, huwa wakirudishwa, hata unapewa pocket money yenye unaweza anzia your future. So it's not like you are being dumped in somewhere and hawataki kujua what is with you. Those people get in Germany, I mean, I know of countries that they don't care, but in Germany huwa wanaangalia, is it safe, the place where we are taking this person, atakuwa poa? They care about human beings. So you cannot be dumped like that. So I hope nimeongea.
Umeongea vizuri. Sasa we need to answer so many questions hapa. Sijui tuanzie hapa uende tu ukiwajibu everyone.
Yeah.
Kuna huyo mmoja hapo anasema I need that opportunity, sijui
So the opportunity
huyu pia anasema nataka job.
Exactly. Nimeona umeweka email yangu hapo and I urge you people, when you talk opportunity, please elaborate further. What opportunity is that? Because huwezi niambia opportunity lakini hata sikuelewi where to start.
Go for the, alafu you go to my videos. You don't have, si lazima usubscribe sijui ufanye, go to the information, go for the information. That is very important. Know who is this person, I want to be this, what is his work or what should I do? Just get the information first. Alafu ukikuja, you know what you want, and when you are writing me an email, I know how to help you.
Thank you, thank you. YouTube channel ya Beth ni Beth Muthoni channel kwa YouTube. Just ukiingia kwa YouTube, search Beth Muthoni channel, ingia hapo, amepost so many videos, ameelezea so many things, na kama kuna kitu huelewi you can ask her questions hapo hapo na atakuwa na kujibu. Mwingine anauliza hapa, must I know German?
Yes, my dear, because right now, if you could be talking there, I talk to you in German, hata unakodoa macho tu. Eh? Umesema nini? Eh? Huku there is nothing of the sort, imagine. Huku si nini, ni wapi wanapera Dubai ama ni where they are taken without language. If you are taken somewhere without language, that person wants you to be a servant. Huyo mtu hataki kukusaidia, anataka kukutumia alafu akutupe. Ama
Kuna hiyo swali ingine hapo.
The salary wages huku in German, it's a country with rules. That means huku si eti sijui huyu nitampea shilingi 2 unampea yule 3. Here in Germany, first of all, the government have said everybody should earn at least €8.50. So those one you are sure of that nitapata shilingi 8 na sumuni, unless kuwe na hizi job za kando kando, kwa sababu hizo ziko eti nataka mtu akuja nioshe kwa nyumba yangu nampea shilingi 5, na hiyo huwa ni maelewano, so tumeelewana, sijakunyanyasa. So for the salaries, it goes which department you are working and how many hours you are working, that is the salary here. But minimum kitu kidogo unapata 8.50 cent, €8.50 in an hour.
Oh, per hour 850 euros in an hour.
Yeah, in an hour.
That's like
You work with hours here. Hakuna hiyo sijui hiyo ya kudanganya watu huko Kenya, you work for 11 hours.
oh,
Yeah, how can you get that opportunity? That one I have said, you go to that opportunity which you are talking about and tell me what you mean. I know German language since, so if you know the language, go to Goethe Institute, Goethe. You know, I'm talking, it should be Goethe, Goethe, Goethe Institute.
Nasikianga wale wanajua Kigerman wakisema ni Goethe Institute.
Yeah, ni Goethe Institute. I think that is English, Goethe Institute. Juu Kijerumani ni Goethe, Goethe, Goethe. Yeah. So you can go there and apply for the exam. You have to pay. Si huko Kenya hamjali. Wewe kuja lipa, alafu ukilipa uanguke, ni shida yangu. Haya. How can I get job and travel there to Germany? The good thing in with me or with my channel is I created this channel just to help people. That means sitakwambia go to a website, sijui Google this and that, search a job. I know it's hard ukiwa huko. So what I'm doing is I'm trying to fix you. Nikijua, okay, unataka something to do with a social worker. A social worker can also be a nanny. A social worker can also be a nurse. A social worker can do in many departments. So what I'm trying, when I get somebody who wants 3 people, I will take, I give this person 3 people and ata choose from herself wenye angetaka. You see? So when you are applying for a job, That is the thing that I'm telling people. Don't worry, sijui utafanya nini. Wewe tuma hizo details zako. Muhimu ni form 4 certificate and your B1, at least B1 certificate, kwa sababu sitaki ni kudanganya eti A1 itakuja, sijui A2. That was our time. Right now utakuta watu huko street. I went in Mombasa and most of the people there, they were talking to me in German. So wacheni hiyo ya street hako ka A1, chukueni hiyo B1 na you have the chance do what the other countries, they are also doing this. So you have more chance than the person who have A2. The age, it depends with what you want. So kama wewe unataka kufanya au pair, you are between 18 and 26. Kama wewe unataka kufanya social work, I repeat again, social work, see it, you are a social worker outside there. Social work is a volunteer. So, something that you can work in different department. Unaweza work hosi, unaweza work outside kwenye nini watu wanapeleka uchafu, uko hapo ume nini kwa roli. Yani that one is also a program. You want to run something so that mostly these programs are there for you people who are unajua si matajiri wanakuja hizo social work and au pair. Those are people who need to see maisha ya the coming future. So wanataka you run something that you can go back home and introduce it to your people. So it's also a program, and social work, it's many. Sahi mwanzo social work, it's over 10 people who can, or 10 departments that can take you as a social worker. Which link? Daniel, can you elaborate further? Tuned from Rovit. Yeah. Do you have golf courses that need? I don't know. Siwezi kumdanganya. So I need job. What are the requirements needed? Requirement mimi, requirement na watuma kwa my YouTube channel. Muangalie requirement, but the first requirement ni your passport. It should be ready. I'm telling anybody who want to go abroad, iwe ni wapi, you have your passport ready. Alafu kama unataka kukuja Germany, you have your German certificate and your form 4. Kama uko na hizo, don't ask about requirement. Wewe sema I'm ready to my email, useme Beth, mi niko na hizi the three requirement, the three important requirement, because the other one you are going to get them easy. So ukikuwa na hizo, you can send me an email. Furthermore, kuna watu wenye wako na Kijerumani tayari from Kenya, and these people have the opportunity. I know they are watching me. They have opportunity to talk with me direct. That means wako na WhatsApp number, they have a place where they can send their document. Kwa hivyo, if you have not come to that stage, don't worry. Hiyo ikikuja, I will be there to check on, yani kukusaidia. That person needs the nanny job, so email me please. How can I reach you hapa nyuma tent? What is that? Msilete hiyo. Unajua mimi ni wa
Anaweza hiyo ni kama kuuliza tu email, I think.
So I am online personal fitness trainer. So the personal, ukifika huku unapata pesa nzuri, lakini kufika huku as a trainer hiyo itakuwa tricky because here in Germany ukikuwa trainer uko na certificate, hauna eti trainer wa ku play with somebody's body. They want to know that unajua mambo ya bones, unajua umesoma, yani in short. But when you get here, you are good to go. Please let need your full information. I'm interested how I get your Information hapo, there is my email, bethmuthoni@31@yahoo.com. Just email me. So, and if you are over 26, you can come here as nanny. The nanny job is between 18 and 50 years. Hiyo ndio kitu inaweza favor those people who are over 27. So the nanny job, also people who are nurses and doctor. Hakuna mtu anataka doctor mwenye ana nini, wanataka doctor anaweza inua mtu. So there is wanajua wanataka mtu wa kufanya kazi, si wa kutembea huku. So between 18 and 50. So the person who is having the social work certificate, let me clarify this. Even though you don't have this social work certificate, you can also get a social work here. Remember, I told you a social work is a program for people between 16 and 27 years. So if you are over 26, automatically unakuja kuwa nani huku. So huyo wacha aanze classes. Go for it. You know what, Mutebi? I usually say that abroad huku si kwa mama ya mtu. Anybody can come. So if you have the requirement huku si na mtu asikwambie sijui we have yes, we have tuko na hiyo shida ya kuwa eti we are in another person country na it's hard to integrate, but it's not like home. So siwezi kukwambia you stay there. No, I can tell you, hata kuna mama huwa ananiambia, "Betty, I came here as an old woman, but kama ningekuja kwa age yenu, imagine I wouldn't regret." Wajua, when people come here, wana relax. Unajua Germany haina shida nyingi. Unakuja huku kama una makaratasi, utapewa chakula, utapewa nyumba, utapewa everything. Hakuna mtu anakusumbua. So people from back at home wenye wametoka Kenya, I know of many and I usually challenge them. Nawaambia they just relax. Alafu unakuta mtu 25 year na mtu amezeeka and the person unaona tu huyu ni kusumbuka, wote unashindwa, kwani uliua mtu nyumbani? Si you go back. So huku those people who want to come, kujeni huku, si kwa mama ya mtu. So how long does it take for one to for vacation kwa watu wenye wako vacation si ni holiday.
Eh, ni kama tourist wakikuja kama tourist.
So kama unataka kuja huku for holidays, you get 90 days. Unapata 90 days, but hizi 90 days huku Germany ati uandike tu vacation 90 days, alafu you have to show your bank statement that you can provide yourself every day €45. That means 4,500. You have a bank statement. Si uweke pesa alafu waonyeshe, no. Ukuwe na bank statement inasema okay, you have milioni kadhaa na hizo milioni zimekuwa si za jana, zimekuwa there for 6 months to 3 months. So ni kitu iko na ka process, but hata hiyo inawezekana. So si mnaleta pesa, si ni kama unaleta pesa. I think any country inapenda sana tourists because you're bringing money. Yeah, thank you very much. Someone with diploma community development and social worker atafanya department gani? I told you, if you want to come to Germany, wachana hizo bachelor. Sijui kuna mtu aliyowaambia sijui msome Kenya, sijui nini. Kama unataka kukuja, just don't check if you kama umesomea diploma sijui bachelor na nini zote na you feel you are not comfortable at home, then look at the job that you want to do.
Hizo madiploma manini, for me I don't care. Ukikuja huku, that's when you can start utafute what you can do with your diploma, kwa sababu maybe hata ukienda huko embassy ya kwenu, hata ndio wanakuchallenge, wanakwambia unaenda kufanya kazi gani na uko na diploma. But if wewe uko na diploma lakini huna job, you can tell them instead ya kukaa hivi, mi nimeamua niende I look ahead nione what I can do next. Huku people go for, I have people whom we work with and they were lawyers. So it doesn't mean mwenye atakuuliza ati unaenda sijui unafanya nurse. You can always change. Si kitu eti juu umesomea lazima ukue. The email address, we are asking for the email address.
Email address ni hiyo bethmuthoni31@yahoo.com. bethmuthoni31@yahoo.com.
So if you come with a tourist visa, wajua kuna watu wengine wengi wana, not only in Germany, even other countries. Hata ukienda US, when you go to US, you are not allowed to work with a tourist visa. Unaweza fanya, lakini hiyo ni connection. Ni kama ukute Beth huko, Beth kuconnect na mtu najua hapa umfanyie kazi, lakini in the real sense a tourist visa is a tourist visa. Si eti huku kila mtu akipewa visa yake ina state why are you there, either for medication, either for tourist, either for anything that you come, wanaandika hapo. So you cannot change it to working permit. Lakini when you are a tourist, let's take an example with a nurse, amekuja huku as a tourist, akakuja akaona people are needed here, akaenda kwa hosi akawaambia I need this job, ni vipi? Watampea a contract. Ukipewa hii contract, watataka you go back home and come again. So most of the cases, nilisema kuna mahali nilisema I was lucky ati mimi nilipewa, I think there were 3 months niruhusiwa kukaa huku, but the family where I was, they had to write so much how they will provide me everything and blah, blah, blah. So that one you forget. Kama utakuja utapata the contract, of which it's possible. Wewe ukiwa na your aim, what you want to do here, unaweza pata contract, lakini after getting home you have to go and request for this visa.
Na hii
So medical laboratory, hata hao watu wa medical laboratories, they are also needed, but you have to have your B2 German language. Ama mostly hata wanaitisha C za Kijerumani kwa sababu that those sensitive department yenye iko na something to do with a human being, wanataka to have somebody they can trust. The driver opportunity, all you have to do is just to have your Form 4 certificate. See, other drivers, Form 4 certificate, you also need your German language. Nyinyi mnatakiwa kuwa na B1. And another thing, your license should be international, not locally. Driving license inastahili kuwa international. Hapo kuna mtu ananiuliza kulingana na my experience. How are people treating us here? Like I said in the video before, huku or anywhere you go, you have to behave. One, ukitaka shida utapata shida. And if you want peace, you will get peace. So I usually say hiyo ina depend na wewe. Ukikuwa ni mtu mwenye you want to know everything, you want to show you know everything, you want hii pala pala pala, My dear, huku tu wanakuangalia tu kwa kioo hivi na wanakuona. Because why should you get mtu anakumistreat kwa nini? Take an example, eti mimi today I'm an au pair, nimeenda kwa family. Let me tell you, when I went to my host family, I could hear so many girls that we went with them. My agent could tell me, ah, sijui nani anarudishwa, sijui nani anatafuta family, sijui blah, blah, blah. But imagine those people, ni wale watu wanataka wakiingia Germany, sijui wameingia wapi, sijui nani aliwaambia wamegojewa, sijui na Angela Merkel, huyo ni our president. So sijui nani aliwaambia amewagoja. So wakikuja huku, they have so many expectations ambazo wamesahau what brought me here. Na hiyo kitu ndio inafanya watu wa hata the host family is not interested with them, kwa sababu me, I was there, I could behave, nilikuwa nakaa tu hata my host mother, sometimes she was telling me, "You blöd Kuh." Blöd Kuh means that you stupid cow, stupid cow, go away. She could tell me, "You stupid cow, go away, go out." I was telling her, "No, I'm not going out." And the time nikikuja na mimba utaniambia nini? What will you tell my mother? And she could tell me it's true. Why? Ukikuja na nini huku? Why? Utajua hapo my true colors. Unaona? So how you integrate with people, even where I work, I have never seen somebody who ati akona grudge na mimi, ati tuna, no, everybody is peaceful. When you don't ask for problem, upati physiotherapy, physiotherapy na Kijerumani.
Tengeneza mic.
Eh?
Mic.
Ni simu, kuna mtu anapiga, imagine.
Unaona? Oh, okay.
So, sawa. So watu wa physiotherapy hao wanaweza pata job, lakini job kupata ni ukiwa huku, it's not easy. Kama hakuna hiyo connection, it's not easy. Must I know nani? Kama mtu akikuja nani, ni lazima akuje anajua Kijerumani. Tell me, huyo shosho ama huyo mtoto anataka you go, please give me water. Hujui Kijerumani, kwani utamsaidia? Sasa unakuja kumfanyia nini na anataka umpe hiyo maji? Yo amekuita from home. So Afrikanische Straße, iko wapi hiyo Afrikanische Straße? Iko Hamburg. Please, can you write down, please? Can I get German work permit in Kenya or must I get job first? What do he mean? Can I get a German work permit?
Anaweza pata work permit akiwa Kenya ama mpaka job.
When you come here, kama unakuja kufanya kazi huku, automatically you get a permit that says you are here to work. And it exactly states that you are here to work for a certain, ziko na numbers, na hiyo number ina mtu wenye wanakuangalia, they know this number is for people who come to work here. You are interested but you don't know the language. Kijerumani lazima msome. I'm sorry for this. Do I have Austria connection? No. Na if at all I could have, mimi singeambia mtu, you know what? I am that kind of a person. I want to say what I know. Na si chenye mtu ananiambia, such that later you will come and tell me that was best, the information I got from her. So hizo connection, even I'm not interested with them. For air ticket, wenye wanauliza air ticket, it depends with the season. Mtu anaweza lipa for 400 and mwingine anaweza lipa €800. So hiyo ni seasonal.
My WhatsApp number, if you get your B1 certificate and you know what you want to do in Germany, that's when you will get my WhatsApp number. The age limit for what?
I think for hiyo au pair ama nani?
For au pair is 18 to 26, for social worker 16 to 27, for nurses, teachers and doctors 18 to 50, and for the rest also 18 to 50. I talked about teacher have a degree in English. Sasa kama uko na that is good. You have to go for the German certificate B2 and you can get a job here as a English teacher. So more info, he's asking for contract for who, what?
Contact anataka kujua. So Joseph, enda kwa YouTube channel, tafuta Beth Muthoni channel. Hapo utapata the contact, you can communicate with her. Hapo atakujibu everything, everything.
Exactly. Na mwanzo mwende kwa videos muangalie what exactly something is, kama ni nani, go and look who is a nanny, what is the work, how they are paid, kwa sababu sitataka kujibu this swali kwa email. Just take your time, chukueni muda, just check for this, kwa sababu that's how we can go further. Tukishida hiyo, what can I do, what can I do? Hakuna mahali tunaenda. And other people are getting this opportunity when we are going, what am I going to do? So you just take your time. Hairdressers, hairdressers, I'm telling you, if you are here, hata unanuka pesa. Sasa kuingia, hey, kuingia that is a problem, kwa sababu huyo ni kama mwenye amesema ana yeye ni anaitwa nani? Huyu mtu wa nini? Huyu mwenye amesema he is a what does it, fitness inaitwa nani? Watu wa coach, fitness, eh?
Si ni watu wa gym, Si ni ya gym?
Si ndio? Hao ni kama hao watu. Mjerumani anataka if you're going to somebody, ati unakuja kwa kichwa yangu, you are hairdresser, ni lazima wanataka ujue uko na hii, kama uko na certificate zenye umesomea vizuri, eti it's kitu unaweza work to another country, hiyo unaweza. And this certificate you have to translate it, hiyo utapata job, but hivyo it's hard. Lakini ukiingia huku pesa hata utakuwa unaninunulia nini? Ah, technology. What is Arab technology?
Si ni laboratory au ni madaktari?
Kama mambo za doctors na nini, hao watu wa just they try their luck. Hata mtu namwambia you can, those people are in health department. If you are already a nurse, a lab technician or something with doctor, you can try even without this B2 certificate. But you know, utapata kama watachukua and then you can do your German. But wewe ujue mtu wa kukugoja sijui ni nani, but you can still stay without German. So those people who are coming here as a nanny with their whole family, aki with €800 to €1200 utalisha nani? Eh? Huku ni kama useme unataka kuchukua sijui nyanya babu yako uwapeleke Nairobi, na Nairobi hakuna shamba unaenda kunini kuvuna hizo sukuma wiki, hautaweza. So that one is out. Huwezi si eti hata wao, you know what, they don't refuse that you should not come. Lakini take an example that your husband is a nurse and you are also a nurse. Nyi mko na pesa ya kutosha, hata watoto wenu mtabeba. Ama your husband is a driver, you are a nanny, and mko na hizi contract.
That will work. Lakini ati wewe ndio hiyo ati wewe ndio breadwinner, no, no, no.
No, si akikuja na family si mzee atatafuta kazi ama?
Eh?
Akikuja na familia yake si mzee atatafuta kazi.
Sasa ukikuja, lakini huku ndio akuje, ndio mzee akuje, ni lazima aonyeshe kule embassy na niko na kazi. Unaona? Kabla aonyeshe ati mimi niko na work, atauliza unaenda wapi? Ati nafuata bibi. Si ndio? That will be the answer, ati nafuata bibi. So ebu wacheni mchezo, imagine. Hao ni watu wa Berlin, sijui walirudi Kenya kufanya nini. How long does it take to learn German? Imagine it depends. To learn German, it depends with the person. Mimi, for example, myself, mimi nilistart, imagine when we were in Kenya, my agent hata alikuwa anasema these girls, I know she is watching me, he was saying our watoto, we stayed hiyo place yake for nothing. We could stay there, she could even hata hakuwa anatuteach Germany jioni. Tulikuwa tu mtu akiandika unamwambia auntie uangalie, and she was so proud of us, and until now she's proud of us because we managed 2 hours in a week, 2 times 2 hours in a week. We managed for 2 months to get the German certificate. And mimi hapa, I was running it at home. Nilikuwa nakaa tu my TV, my book, and I went 2 times. I did my A2, nilifanya on nini kwa nyumba, nikaenda the exam. B1 nilifanyia kwa nyumba na B2 nilifanyia kwa nyumba. So it depends with you, and I'm telling you there is no excuse kwa sababu sahi kuko na internet. Kitambo there was nothing of the sort. I would remember to get and there Kanokia from my auntie eti tugoje family inatutafuta Kanokia, sijui Motorola. So right now you telling me that sijui hii Kijerumani, I can't, siwezi kukuelewa anyway. So mwenye wana inbox, you are allowed to inbox me. So can I get your number? My number is mteja hapatikani, anapatikana kwa email. You know what, Mutebi? It's very hard mtu kupeana, like us, I'm a mother na ruhusiwa kukaa na simu yangu ikiwa on, nikiwa job. So wananiruhusu kwa sababu they know something can inaweza kuwa na mtoto, alafu somebody can call me, the shule or now take an example, nipeane namba yangu hapa and 50 people are searching for me, haiwezekani unless nitafute namba ingine ambayo, of which that is a good idea. Kama WhatsApp is the simple way for you people, I can search another number such that you can communicate with me kwa hiyo WhatsApp. So hi, I am 60 years old and my name is Kennedy Wanusu. I am excited and interested. Email address is, yeah, but yeah, Kennedy, you are almost to go to what do we call it? Lente.
Retirement.
Eh? Retirement. You are almost to retirement. Sasa si wanasema wewe umekuja kukujia retirement yaki. Eh?
Akiwa ready si ni sawa, anaweza work mpaka 80.
Eh?
Si anaweza fanya kazi mpaka 80 years.
Yeah, it's hard. How unajua how nilikwambia if somebody even in Kenya, ebu angalia those people who come to Kenya for something. Kenya pia huwa inaangalia na huyu mtu anakuja kufanya nini. Si ati unakuja tu ku nini kuchukua something from them ati wakaribishe anybody. A teacher having passport, can I get job there? You can get the job kama uko na B2 certificate. Yeah, Germany. How does the cost?
How does it cost for you to get a job? At the moment, what you need is the cost of your passport. You have to take care of it. The cost of your B2, the certificate for the German language, you have to search for it, and your air ticket. So you are not paying anybody for this. So mwenye anauliza requirement, please go back to Beth Muthoni channel. You will get the whole information, and there I'm telling you to take your time to listen to these videos, because that's when you will know, do I want this thing or not? So usikimbie sana. And if you don't have the language, I said language, you must have it. So somebody is saying that the German embassy challenges. You know why they challenge? They challenge because you go for a visa, you want a passport, and when you go there, somebody asks you, why do you want to go there? You don't know the language, or you don't have somebody there, and you just answer something that cannot place that person. And those people who refuses with the visa, they are people from home, of course, because you are used to kitu kidogo, because I don't think that everybody don't get visas. They just check and yani ni hiyo tu ya kukuangalia tu, and they make any reason. IT job. I said IT jobs are tricky here because these people, they are well in IT jobs themselves. So when it comes to you, inakuwa ni hard. So as a nurse, to get the job will be very easy, very easy, because at the moment we need people who are working in this department. The requirement for a nurse, please go to Beth Muthoni channel. I cannot repeat the whole process again. Which visa? What do you mean? Visa, it's all about what do you want to do here. So your visa should concern what you want or what you intend to do here. So for masters learning, like I said, I will bring somebody who can elaborate you further on how to get the master job. What NCR registration? What is that? Here in Kenya, we must have an NCA. What is that?
I think in registration ya contractors, sijui ni gani.
Mwambia nini again? How about truck drivers? Even truck drivers, they are needed. So anything to do with a driver, they need these people. Yeah, to have a job here, you must strictly, if you want a contract, nobody is bringing you here without the German language. How about contractor? Who is a contractor?
Contractor ni hao watu wa kupewa. I think ni hao wa kujenga maybe mabarabara ama I don't know, ama ni hizi contract zingine anamaanisha.
Ni kujenga ama?
I don't know, atatuambia.
Ndio, those people are also needed. Hao watu they need them, anything with construction, they need them because most of the constructors here are from outside. They are from Poland and the surrounding. It's not themselves. Watu wengi sana ni hao wa kusaidia sana ni hao wa kutoka nje. Electrician pia hao, they are people whom I introduced, even those people are needed. What about So if I said I've never come across this racism, so I cannot say that here kuna, of course there is even hata nyinyi huko Kenya, si eti mnapenda kila mtu. You anybody, mtu anaweza kuwa tu hakutaki, lakini it's not that you cannot go to your duty or do what you want. It's just hata sisi wenyewe, even though we are Kenyans, hata sisi tunabaguana tu hivyo. You know it, don't ask. Betty, hello, which part of Germany do you live? I used to live in Dusseldorf. Dusseldorf, I think from here, Dusseldorf is allowed for 4 hours, maybe. So I live in Hanover. That is very good to open a WhatsApp. I'll think about it. I think also it's a good idea. So is the best in Kenya. How can we partner to offer his job opportunity abroad? This one I said because I can see more demand on this, and I don't want to tell people if you're not a nurse, you cannot come here. This is the thing that I'm looking forward to check, or I want to see or to get information. How can people come here as those people who can clean in a company? Because only if a company itself says to the government, we as the company, we have maybe rooms allowed, 2,000 rooms. They need to be cleaned. We don't have workers. Now they can be given this opportunity to hire people from outside. So that is the thing I'm looking forward to get more information on it. And I don't want to say kitu nasikia, sijui nilisikia, no. Mechanic job, those jobs are there, they need B1. So somebody says it's that he or she could advise people who go in other countries, because huko it's better. It's better. Maybe she say you can develop easily. You know what? I don't say that in German. In Germany, you know something that challenges people. I got many people who have their hotels here. They have, I introduced a person who is working here in Germany, have her own business, and she's doing very well. And not only her, I know of people who have opened nursery school. You know, when you come here, ukilalia masikio, eh? Like me, let me say like me, ukilalia masikio like me, you end up, wewe tu unangoja tu, you just see people. Eh? Sasa unasema, guy fulani umemwona tu ako na nursery, unacheka. Lakini these people walikuja huku and they knew what they wanted, you know. Na they had a hurry and they worked for this, you know. That's why I usually say you get what you deserve. What you work for is what you get. So mi nililalia masikio, I'm just seeing them growing, but people develop here. Kuja usome Kijerumani, do what brought you here, alafu kama kuwa integrated. I would advise any Kenyan who came yesterday or a year ako huku, don't sit down. Usiambiwe ati, I'll be providing. You know, German people are very wako, when they promise something, they do it. Ukipata bwana akwambie, you know what, you are here, I'll be providing you. Atakuwa anakupea pocket money every month, anakuambia 500. And imagine you get an account for this. Anakupea an account and every month, hata hungoji ati sweetie, si uniwekee. No, it goes automatically. They promise and they do. So ukiona tu eti ulalie masikio, you just feel comfortable. You will come to regret. Go for German courses, integrate yourself, do something, do what you wanted to do. So that is my advice. Thanks, Miles. You are unafanya kazi ya maana.
Ni kweli anafanya kazi ya maana. They require medical laboratory. I said something to do with health, any department with health. The only thing you need is to show that your document should be very smart, because I told you, don't forget German people, they are people who think, or it's true, most of the cases it's true, they say their products are good. So even though I'm a nurse, I can prove this, because when you went home and I saw how nurses are working there in Naivasha, and you are, you can do like this, because how they are working, it's something that you are taught. No, this, you know, this hygiene, the hygiene. So they think they can do things better, of which they can organize very good. They are good in things, let me say so, but not that they are the best or we cannot be able. We can, and that's why they want to know that the person who is coming here, hizo karatasi zako, zinaleta kitu kinawa attract. When you want to come to learn matters in German language, is it a must you have or they have? So unless wewe unakuja huku to study, your visa inasema you are coming here to study and you have another route, then nobody atakuuliza Kijerumani. Na hata ukikuja huku, imagine they will tell you to go German for yani haulipi kitu. You are a student, they tell you, you know what, go for German, because they know you will need it. Supermarket unaenda Kijerumani, hospitali Kijerumani, kila kitu Kijerumani. There are people who speak English, but not that they are many. Even somebody I know at my work, people who come from outside, they come and they want to talk in English. The person say, I can't speak in English. And she's saying in English, I cannot speak in English. And she's already speaking in English. And she's understanding this person because they don't want this stress. Don't stress me to think what I... Them themselves, they don't have any language apart from the German language. So you should be lucky that you can learn another language. What if I train as a certificate caregiver or nursing assistant 6 months? As I told you, even though you study, if you study, you say you study like assistants. When you come here, you will come with your assistant. And that person who is going to employ you, she or he will check, okay, that's what she has. I can put her in this place. So if there is a place where they can fix you, you cannot lack the job. Because that as an assistant, you can get a job. You cannot get a job like at home. You know, at home, I don't know why, but I saw like the nurses are put in a place where you feel you are high, you are something else, you know. Here, a nurse is just like any other person. It's only that she have other duties. So that's how I would fix it. So young people are welcome very much. My niece is in Germany taking course in medicine. Would you be able to link her up with a job? She will get a job. If she's here, she will get a job. Ask her. So that you can, here in Germany, unless you want, there is nobody who study and lack a job. That is, I have never had. Banks in German don't often assist Ausländer foreigner in us, but in have the same right like those born here. So as long as you are not in a criminal work, that is a good message. So that here in Germany, you are considered as one, like the other. You can come today and you know what? Nobody can torture you and Take me as, oh, Betty is here for a long time, now we consider her. No, here it's all about human being. Leave those people who say it's not, it's for them because it depends with who you are. Nataka kazi ya nani? I don't know German, but I can't fluent English. English won't help you. You may go to a family which knows English, but the embassy won't allow you. They will say, no, you are not going. They don't have the reason as to why you can go somewhere you don't know the language. You can reach me through the email given there.
So no, tukimalizia, it's already an hour plus 10 minutes.
That is a good idea. Somebody is saying that in Germany, foreigners don't get loans. And I should tell you, it depends on how, you know, the bank look, how will I get my money back? It's through here. I have friends in US and they say how they got money. Even you are 1 year somewhere and you are given credit. Here in Germany, they don't do so because here it's different. In US, when you don't pay their money, they will come and take something from you. But in German, let's take an example. I took a loan of 10,000 euros. I'm not able to pay for it. So I will go to what you call CRB, and the government will pay the company or the bank which gave me, the government pay already, and you are put in this CRB. I don't know how you call it. And after 7 years, you don't have to pay again. So it's the government itself which says, no, don't give these particular people money, because when they don't pay, the government have to pay for it. So this person, you have to consider, if you don't pay, who will pay? The government. So the government want to perfect itself that people don't, that it won't be paying so much money for nonsense. Let me say so, because most of the people, I have friends, most of them don't pay back the money. So it went, they usually go wanajenga huko nyumbani, of which ni kitu nzuri, lakini hawalipi, wanasema si miaka 7. But their disadvantages is ukienda mahali wewe inaenda kwa their nini your document. Ukienda kurent nyumba inaonyesha kuwa kuna mahali ulikataa kulipa deni la wenyewe. Ukienda kwa anywhere that you go where you need help, wako very skeptic, wanasema no, huyu mtu mi sitaki kuingia the place the other person went. So tumalize.
Kuna anakuulizia mambo ya rent hapo, muelezee tukimaliza.
Mambo ya rent here in German, when you are with a family, it's very, in the moment, it's very expensive. But still here, I told you this is a country which the government take over. Wanajaribu kufix such that the people here wako comfortable. It's very high, but wanajaribu that when you pay your like my apartment, kama ni very expensive kuliko what I get, I also get to another place where I get my money back. It's a department for the renters. So it is a government project. I don't know how I will call it, but kama nalipa €1,000 na kazi yangu inanipea 1,400, watakuja wakupe. We say, we call them Wohngeld. We say for living, for household, for renters, I mean, for renters. So you get money back so that you can be able to pay your apartment.
Okay, sawa sawa. So I think wacha tumalize.
Tutakuwa na another, obvious nitakuita another time ukuje uongee na watu because we cannot exhaust all the points. Tukikaa hapa tunaweza ongea for 2 hours, utachoka sana.
Yeah, that's true.
So guys, subscribe to YouTube channel ya Beth Muthoni channel. Kwa YouTube na search Beth Muthoni channel, then utakuwa unapata information about Germany, about kwenda huko. And then naona huyo Jerry amesema sana about Scandinavian, sijui ni nani anaweza tuelezea those Scandinavia countries. Tukipata mtu pia
So I would add Jerry to help people back at home.
hatutakosa kumleta hapa live.
Ningemu add to help people back at home, si kusema sijui mahali ni kuzuri na how to get there, hakuna information. So for me, it's a kind of information yenye haijamalizika. So if you are where you are, please give information as to how these people can come where you are saying.
Yes, actually nataka huyu Njeri, I wish ningepata namba yake ama email, then I can host her kama angetaka atuelezee about Scandinavia.
Yes,
Naona anasema amesaidia, anasema amesaidia wengi.
exactly. Amesikia, mwambie nini.
Yes, we want to know about all the countries because tunataka wale wa Kenya hawana kazi at least watoke wakuje huko.
So she says she has helped many. Jerry, usichoke,
Yeah.
bado watu wanakuhitaji.
Haya, asante sana Beth. Sijui kama ni this week kama next week tutakuja tena, but I think whenever uko na kitu mpya unataka kuambia watu, you can always contact me tukulete tuendelee kuelimisha watu. Ametupea email yake hapa, so I'm okay.
Very good.
Haya, thank you, thank you so much.
Exactly. Utanitumia email ama wewe.
Yes, I will send her.
So that is good, Jerry. That's how we can help each other.
Naona hata watu wanauliza na Switzerland nini. People want to know about so many countries. The problem is that hatuna mtu wa those other countries mwenye tuko naye anaweza kuja atuelezee, but tukipata then we are okay. Oh, anasema hii ndio the correct email, jercarlson@gmail.com.
Yeah,
I will contact you, Jerry, at least tuongee hiyo.
exactly.
Okay, thank you so much. Acha tukatizie hapo. Naona so many questions zinaendelea hapa and then tutakuja tutakuleta tu tuongee. So whenever you,
Jerry anajua Kijerumani, ananiambia kein Sorgen, keine, nisibabaike, ananiambia kila kitu sawa. So we help each other, Jerry. We should be there for each other.
Oh, hii ni Kijamani ndio nilikuwa naona kama Kimeru.
Kijerumani unajua mtu anasoma kama Kiswahili.
Oh,
Juu yani kwa matamshi ni kama unataka kusoma Kiswahili. Mimi that's how I feel it.
oh, I thought ni Kimeru.
No.
Haya, sawa sawa.
So let us leave, wacha tukutane another day.
Hapa.
What I will ask people, if you know that the information cannot help you, please help another person. So send the information. You should not do, huwezi fanya kila kitu kwa mtu, lakini you can give her that little that you have can save somebody. So wacha we cater for each other.
Na Beth email yake ndio hiyo bethmuthoni31@yahoo.com. Ukiwa ready na everything, contact her, then atakuorganizia, then utaenda huko.
Yeah, so I'll help them to how to fix their application form. Yani we, see me, we, because it's we. Wewe na mimi mwenye atakuwa interested, we will go hand in hand. Kila kitu tunakipanga pamoja and we will see. Kuna what God have. Unajua nasema si kila mtu atakuja huku. There is that that God have chosen us. Sahi it's your time. That's what I'm saying. Maybe unaweza hata soma hiyo Kijerumani and you don't come. But there is somebody who will come. Just let us try to wacha to try our luck. Let me say so. Juu in Kenya Siwezi sema kila kitu kuhusu embassy. What I will assure you is that I get you a contract such that it won't be from me, itakuwa ni nyinyi huko, lakini si mimi ati I have not gotten the job for you.
Asante sana, asante sana. You are helping many. Nataka kusikia watu wamekuja huko wengi, tuanze kufuatilia stori zao. At least tulete watu watatu hapa, wanne wamesema wako na job huko courtesy of you, tutakuwa tumefurahia sana. Otherwise, thank you guys. Let's meet again. I think next week ama next week tutapanga. I will tell you. Mkiona tu nini ya live imekuja, just know we have another story, kujeni msikie. Otherwise, thank you, thank you, thank you, Beth.